Mahali mbalimbali na kuyarejesha mahali hapa katika madhabahu ya Bwana ili tuweze kusikia nini ambacho Mungu anatamani kusema na sisi siku ya leo. Bwana Yesu asifiwe sana. Amina. Leo tumepewa ujumbe unaosema hekima ituingizayo mbinguni. Ujumbe wa leo unasema hekima ituingizayo mbinguni. Na neno hili si mara ya kwanza kulisikia. Yawezekana umelisikia maeneo mbalimbali na yawezekana wamelihubiri watumishi mbalimbali. Lakini kila wakati neno linapofika huwa limebeba ujumbe kwa kazi maalum ambayo Mungu ameikusudia kuifanya katika siku. Kaa tayari kujifunza somo hili zuri ambalo litakutoa sehemu moja kukupeleka sehemu nyingine. Linaloongozwa na kitabu cha Wakorinto wa kwanza sura ile ya kwanza na mstari ule wa 26 hadi wa 30. Wakorinto wa kwanza sura ile ya kwanza mstari wa 26 hadi wa 30. Wakorinto wa kwanza sura ile ya kwanza tukianza na mstari wa 26 hadi ule wa 30. Unaweza ukajiuliza swali au nikakuuliza swali, nini maana ya neno hekima? Unaweza ukanyosha mkono kwa sababu tuko darasani pia. Hekima maana yake nini? Nini maana ya neno hekima? Ninaamini kila mmoja anajua kwa namna yake. Tusaidie watu wa Mungu. Nini maana ya neno hekima? Hatujui watu wa Mungu neno hekima? Siamini kabisa kama hatujui. Tumepita kwenye mafundisho ya dini, tumepita kwenye mafundisho ya katekismo, tumepita kwenye Sunday school, tumepita darasani, wengine ni wasomi wakubwa kwenye vyuo mbalimbali. Hatuwezi kushindwa kujua maana ya hekima. Karibu kaka.
Maana ya hekima ni zana ya kunyenyekea juu ya jambo fulani.
Pigie makofi mtumishi wa Bwana. Anasema mwingine unasemaje? Nini maana ya neno hekima? Naomba dada mmoja, mama pale karibu. Amen. Amina. Pigie makofi. Anasema hekima ni kunyenyekea mbele za Mungu. Barikiwe sana watumishi wa Mungu kwa mchango wenu. Twende sasa kwenye somo letu. Hekima kwa tafsiri ya kamusi, hekima ni akili mtu kufikiri na kuweza kutoa uamuzi unaofaa. Tarudia tena. Hekima ni akili inayomwezesha mtu kufikiri na kuamua jambo au uamuzi unaofaa. Tunaitumia siku zote, tunasema hekima ni uwezo alionao mtu wa kuamua mambo fulani. Lakini ziko hekima za namna nyingi, na nikupitisha kidogo kwenye mifano mitatu. Tuna hekima ya kishetani, hiyo ni hekima mojawapo. Lakini pia ya pili ni hekima ya kibinadamu, ni hekima mojawapo. Na ipo hekima inaitwa hekima ya kimungu. Sana siku ya leo, pigie Yesu makofi. Tukianza na hekima ya kishetani, ni uwezo wa kutatua mambo kwa kutumia nguvu nyingine.
Au ni uwezo wa kutatua mambo kwa kutumia nguvu za giza. Mfano ni huu: kijana kampenda binti fulani, na kwa sababu kampenda yule binti, amemfuata katika hali ya kawaida, amemkataa. Katumia njia nyingi za fedha, amemkataa. Anachokifanya ni kwenda kwa mganga wa kienyeji, anamweleza shida yake, na baada ya kumweleza shida yake anampatia dawa, alafu anakuja anainuiza, yawezekana kwa kuchoma au kwa kupaka kwenye mikono. Alafu atakapokutana na yule binti anatamani kumsalimia, alafu kuna nguvu fulani itatoka kwenye mikono yake na kuingia kwenye mikono ya yule dada, na hatimaye yule dada anajikuta kamkubali yule bwana. Kwa hiyo katumia nguvu za giza kumpata yule mwanamke, na wakati mwingine anaweza hata akamuoa, lakini madhara yake ni kwamba dawa itakapoisha yule mwanamke mtaachana naye. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Hiyo ni hekima ya nini? Ya kishetani, kwamba watu wataona mtu yule kaoa, lakini hajaoa kwa njia halali, amewadanganya watu kwamba kachumbia, katoa na fedha, lakini pia wakafanya na harusi kubwa, lakini njia aliyoitumia ni ya nguvu za giza. Madhara yake, dawa zitakapoishiwa nguvu, mtaachana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Hekima nyingine hiyo hiyo ya kishetani, mfano mwingine, mtu anaweza akatumia pia dawa za kienyeji ili mtoto wake aweze kufaulu masomo shuleni na aonekane na uwezo kuliko wengine kwa kuchukua akili zao na kuzihamishia kwake, na darasani akaongoza. Ni hekima pia nyingine ya kishetani ambayo mtu ataonekana kwamba mtoto wake ana akili sana, lakini kumbe sivyo, anaiba akili za wenzake anazihamishia kwake, alafu majibu anayojibu wao anayahamishia kwake, yale mabaya anayahamishia kwao, alafu kwenye mtihani anafaulu yeye, wengine wanafeli. Lakini madhara yake atakapokuja kukutana na mtihani wakati ambapo dawa zimeishia nguvu, atafeli na ataumbuka. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Twende kwenye hekima ya pili. Tuna hekima ya kibinadamu, na hii ndiyo hekima ambayo wanadamu wengi wanayo, sio wote. Na pia katika hiyo hiyo hekima ya kibinadamu zimegawanyika katika makundi mangapi? Mawili. Katika hekima ya kibinadamu kuna hekima ambayo mtu amezaliwa nayo, au yawezekana kajifunza kutoka kwa watu wengine. Yawezekana alisikia jambo limefanyika kipindi fulani, na yeye kupitia changamoto anayoipitia ili aitatue, anatumia uzoefu ule ule ambao aliutumia mwingine ili aweze kujinasua kutoka katika shida hiyo. Kwa hiyo nayo pia ni hekima ya nini? Ya kibinadamu. Nimesema ya kuzaliwa nayo nikiwa na maana hii kwamba kuna watu wamezaliwa na uwezo huo. Bwana Yesu asifiwe sana. Ana uwezo wa kuzungumza jambo akawashawishi watu, akatuliza vitu vilivyokuwa vimeleta dhoruba mahali fulani vikatulia. Ndio uwezo ambao Mungu kauweka ndani yake, kazaliwa nao, lakini unakuwa ni wa kibinadamu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Yawezekana kalisi kwa baba au kwa babu, kwa sababu alikuwa hivyo. Utanielewa. Mfano wake ni huu. Nikupe mfano wa mkulima na mfugaji. Palikuwa na mkulima mmoja na mfugaji mmoja. Na mkulima akalima mazao yake, kama tunavyojua ni kipindi cha masika. Na baada ya kulima mazao yake, mfugaji naye ana ng'ombe wake. Wakati anatembea tembea akitafuta mazao kwa ajili ya kulisha yale majani, bahati mbaya ng'ombe wakaingia kwenye shamba la mkulima. Wakati wameingia kwenye shamba la mkulima, wakala mazao baadhi ya sehemu ya shamba lake. Na baada ya kula yale mazao, mwenye shamba akafika. Alafu mwenye shamba akamwambia, ndugu yangu, umenilishia shamba langu. Badala ya kunyenyekea na kuomba msamaha na nini wafanye ili mambo yaishe, kilichotokea akamjibu vibaya, akamwambia, huwezi kunifanya lolote.
Nenda kokote. Bwana Yesu asifiwe. Kilichotokea, yule bwana akaamua kwenda kwenye vyombo vya sheria, akafika akashtaki, na baada ya kushtaki kama kawaida akapewa waraka, akampelekea yule bwana, anahitajika mahali pa sheria. Na alipofika mahali pa sheria, yule bwana akaulizwa, akasema ni kweli mimi ndio nilishe shamba langu. Na huyu bwana akasema ni sawa, na mimi ndio nimekamata hizi ng'ombe, kwa hiyo naomba nilipe. Ila akasema kwa kuwa huyu bwana ameamua kunichomeka kwenye kituo cha polisi, na mimi natumia hekima yangu au uwezo wangu ili niweze kumwangamiza. Na nikukumbushe, si kila anayefungwa basi ana makosa. Kuna wengine wana haki zao, lakini kwa sababu ya kushindwa kuzungumza kwa hekima za kibinadamu, mwingine anazitumia hekima zake ili kuweza kumwangamiza mwingine mwenye haki, na anajikuta mwenye haki anabaki, halafu muovu anaachiliwa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Nisikilize vizuri. Baada ya kuwa amewaza hivyo, akasema ni vizuri kabisa mheshimiwa hakimu, mimi ni kweli nililisha. Huyu bwana anasema shambani alikamata ng'ombe 9, anasema niliwakamata ng'ombe hawa 9 na nikamtafuta mwenye shamba, mwenye hawa mifugo, na baadaye mwenye mifugo akawa amefika, ndiyo huyu, anasema ndo yeye, kwa hiyo naomba nilipe. Akasema niko tayari kulipa, lakini kwa sharti moja, nitamlipa huyu mkulima kulingana na mazao niliyolisha shambani mwake, lakini na yeye ahakikishe ng'ombe zangu wote wako sawa, kwa sababu wakati nalisha nilikuwa na ng'ombe 20, alafu yeye kakamata ng'ombe wangapi? 9. Ungefanya nini? Bwana Yesu asifiwe. Wewe ungefanya nini? Katumia hekima yake naye ajitoe kwenye huo mtego ili alipe, lakini apate faida mara mbili. Kwa hiyo akataka kumwangamiza mwenzake. Yule naye akatumia hekima ya uzoefu. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunasema hekima ya kibinadamu. Akasema hivi, ni sawa kabisa mheshimiwa hakimu. Huyu bwana anasema alikuwa na ng'ombe 20. Na mimi kwenye shamba langu nililolishiwa, mimi ndio mwenye shamba, nimekamata ng'ombe wangapi? 9. Hivyo basi inaonekana aliyenilishia shamba langu hapa hayupo. Atakapopatikana nitampatia ng'ombe wake naye atanilipa mazao yangu. Kwa kuwa huyu alipoteza ng'ombe 20, lakini mimi nimekamata ng'ombe 9, tafsiri yake wa ng'ombe sio wa kwake. Hakimu akasema kesi nafunga, basi mnaweza mkarudi nyuma. Tutakapompata mwenye ng'ombe mtarudi kwenye kesi. Mwambie jirani yako unaiona hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ikawa ni kukomesha nikukomeshe, komoa nikukomoe. Akajikuta mkulima amefaulu, kwa sababu ni kweli ana ng'ombe 9, na alipozikamata alienda moja kwa moja kuripoti, ni hawa hapa 9, au 20 wametoka wapi? 11 wako wapi? Na wewe umesema una ng'ombe na unathibitisha ni kweli ulisha shamba, lakini ng'ombe wako ni 20. Inawezekana umelisha shamba lingine sio hili. Kwa tafuta ng'ombe wako 20, na mimi namtafuta mwenye ng'ombe 9 ambaye ndiye alilisha shamba langu, nitampatia ng'ombe wake na anilipe mazao yangu. Bwana Yesu asifiwe. Kama unanielewa piga makofi na vigelegele vingi kwa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Kesi ikawa imeisha. Waliporudi njiani akasema, ndugu yangu, naomba tu nisamehe. Niliamua nikatae pale nisilipe, ila naomba unisaidie tu nikulipe kiasi kidogo cha fedha, unirudishie ng'ombe wangu. Ni kweli kabisa ng'ombe 9 ni wa kwangu, nilijichanganya tu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Hiyo nayo ni hekima ya kibinadamu. Kwa hiyo hekima hiyo mtu mwingine anaweza akaitumia kwenye jambo fulani linalofanana na hilo. Anapokutana na shida anaamua kuigeuza ili aweze kufanikisha, kwa sababu tumesema hekima ni uwezo alionao mtu wa kutatua mambo. Hata kama kuna mgogoro mgumu kiasi gani, anatumia ile hekima aliyopewa, alafu anatatua lile jambo na hatimaye linaisha. Vivyo hivyo kuna wengine wametumia hekima za namna hiyo kwa kudanganya ili waweze kutulia kwenye ndoa zao, kwa sababu anajua nikisema ukweli kwenye ndoa hii hakika haitakuwa salama, ni lazima itakufa, ni lazima itavunjika. Bwana Yesu asifiwe. Na nikamwambia mtu mmoja, ni kweli anachokisema, kwa sababu hauwezi kuzungumza kila kitu kweli. Kama kweli wewe Unamwamini Mungu, utazungumza ukweli. Lakini kuna maeneo katika akili ya kibinadamu mengine lazima utadanganya. Hujanielewa? Ukitaka kujua jambo hili, waulize wanaofanya uovu. Mtu ana mchepuko nje na anazaa mtoto. Sidhani kama kuna ana uwezo wa kwenda nyumbani akamwambia mke wake, bwana, mimi naomba tu nikueleze ukweli wa Mungu, nina mchepuko kule nje na amezaa mtoto. Nani anaweza apeleke hiyo taarifa leo ili hiyo ndoa tuivunje kesho? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo wanatumia hekima hizo za kibinadamu kwa sababu ya uovu, ili kuyatuliza mambo fulani yasilete shida kwenye maeneo fulani. Ndio maana nimetolea mfano wa mkulima, nikatolea mfano pia wa ndoa. Watu wanaziendesha ndoa zao kwa sababu ya uongo ili ziimarike, lakini ni dhambi mbele za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Twende kwenye hekima ya tatu alafu tuendelee. Hekima ya tatu tumesema ni hekima ya kimungu. Hekima hii ni kitu ambacho Mungu anakiachilia ndani ya mtu. Anakuwa na uwezo wa ajabu, hata kama kungekuwa na mgogoro kiasi gani mahali fulani, haijalishi ni wa kijamii, ni wa kikanisa, ni wa kikundi cha kwaya, ni wa kifamilia, watazungumza wengi, watapigizana kelele nyingi, lakini akifika yeye akitamka neno na mgogoro unatulia. Hiyo ni hekima ya kimungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Ngoja uone mfano wake upo katika kitabu kile cha Wafalme wa Kwanza. Mmoja anisomee Wafalme wa Kwanza sura ile ya 3 na mstari wa 16 hadi wa 28. Wafalme wa Kwanza sura ile ya 3 mstari wa 16 hadi wa 28. Aliyepata atusomee. Kuna kitu cha kujifunza hapo.
Mstari wa 16 hadi wa 28.
Soma.
Nao nasema, ndipo wanawake wawili makahaba walimwendea mfalme wakisimama mbele yake.
Ndiyo.
Na mwanamke mmoja akasema, E Bwana wangu, mimi na mwanamke huyu tunakaa katika nyumba moja, nami nalizaa nilipokuwa pamoja naye nyumbani. Kisha siku ya tatu baada ya kuzaa kwangu, ikawa mwanamke huyu naye akazaa. Na sisi tulikuwa pamoja, hapakuwa na mtu mwingine pamoja nasi nyumbani isipokuwa sisi wawili tu. Na mtoto wa mwanamke huyu akafa usiku, maana alimlalia. Akaondoka kati ya usiku, akamwondoa mtoto wangu ubavuni pangu. Mimi mjakazi wako nilipokuwa usingizini, akamweka kifuani pake, na mtoto wake mwenyewe aliyekuwa amekufa akamweka kifuani pangu. Nilipoondoka asubuhi nimnyonyeshe mtoto wangu, kumbe amekufa. Hata asubuhi nilipomtazama sana, kumbe siye mtoto wangu niliyemzaa. Ndipo yule mwanamke wa pili akasema, sivyo hivyo, bali mtoto wangu ndiye aliye hai na mtoto wako ndiye aliyekufa. Na mwenzake akasema, sivyo hivyo, bali mtoto wako ndiye aliyekufa na mtoto wangu ndiye aliye hai. Ndivyo alivyosema mbele ya mfalme. Ndipo mfalme akasema, huyu anasema mtoto wangu yu hai na mtoto wako amekufa. Na huyu anasema sivyo hivyo, bali mtoto aliyekufa ni wako na mtoto aliye hai ni wangu. Mfalme akasema, nileteeni upanga. Wakaleta upanga mbele ya mfalme. Mfalme akasema, mkate mtoto aliye hai vipande viwili, kampe huyu nusu na huyu nusu. Ndipo mwanamke yule ambaye mtoto aliye hai ni wake akamwambia mfalme, kwa maana moyoni mwake alimwonea mtoto wake huruma. Akasema, ee Bwana wangu, mpe huyu mtoto aliye hai, wala usimuue kamwe. Lakini yule mwingine akasema, asiwe wangu wala wako, na akatwe. Ndipo mfalme akajibu akasema, mpe huyu wa kwanza mtoto aliye hai, maana yeye ndiye mama yake. Na Israeli wote wakapata habari za hukumu ile aliyoihukumu mfalme. Wakamwogopa mfalme, maana waliona ya kuwa hekima ya Mungu ilikuwa ndani yake ili afanye hukumu.
Wafalme tunaona ukianzia ule mstari wa kwanza, utasoma kwa muda wako ile sura ya 3.
Namna ambavyo Mfalme Sulemani aliondoka akaenda kwenye eneo moja linaitwa Gibeon. Gibeon, alikwenda Gibeon kwa sababu Gibeon palikuwa ni mahali pa kufanyia ibada, ni mahali pa kutolea sadaka. Na Biblia inasema mfalme siku hiyo aliamua kwenda kumtolea Mungu sadaka na kufanya maombi maalum kwa ajili yake mwenyewe na kwa taifa lake. Wakati ametoa sadaka, Biblia inasema Mungu akailizia sadaka yake. Na akiwa huko huko Gibeoni akalala usingizi usiku. Akiwa amelala, Mungu kwa sababu amekubali sadaka yake, Biblia inasema akamtokea katika ndoto. Na wakati amemtokea katika ndoto wakati wa usiku, Biblia inasema akamwambia, omba lolote utakalo nitakupa. Ingekuwa wewe leo ungeomba nini? Mwingine angeomba magari, mwingine angeomba hela zote za duniani ziwe za kwake, mwingine angeomba mwanamke mzuri kuliko wote, mwingine angeomba mwanaume wa pekee kuliko wote, mwingine angeomba nyumba nzuri kuliko zote. Lakini Mfalme Sulemani akiwa katika ndoto anaambiwa, omba lolote utakalo nitakupatia. Akasema, Bwana, umeniamini kuwa mfalme wa taifa la Israeli, na kwa sababu hiyo ninaongoza watu wengi sana kwenye taifa hili. Na ili uweze kuliongoza taifa, na kumbuka kutakuwa na changamoto kwenye taifa, ni lazima uwe na uwezo wa kimungu, kwa sababu katika taifa kuna watu ni wagomvi, katika taifa kuna machizi, katika taifa kuna majambazi, katika taifa kuna wachawi, katika taifa kuna waganga, katika taifa kuna watu wa namna zote, wa lugha zote, wa makabila yote, wa jinsia zote. Akasema, kwa sababu umenipa kusanyiko hili kubwa ili niweze kuingia na kutoka kwa hawa Waisraeli na waishi kwa amani na salama, ninaomba unipe kitu kimoja tu, hekima. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Biblia inasema baada ya maombi hayo, sikiliza, unapoomba jambo mbele za Mungu, Mungu huwa analiingiza kwenye vitendo. Mfano, huwa nawaambia watu wengi, umeomba Mungu akufanikishe katika uchumi, usiombe tu Mungu nipatie fedha. Mwambie Mungu, natamani unibariki kupitia kazi ya mikono yangu nikapokee fedha, kupitia kazi ya mikono yangu nikayaone mafanikio. Kwa hiyo Mungu anatumia ile hekima ya Sulemani anaiingiza kwenye vitendo. Je, hiyo hekima niliyompa ameipokea? Sikiliza, anasema baada ya kuamka katika usingizi, anapotoka anakutana na wanawake wawili, wanakuja wanasimama mbele yake, wanamwambia mfalme, sisi ni wanawake na tunaishi nyumba moja. Biblia inawataja wanawake hao walikuwa ni makahaba, maana yake ni wanawake wasiokuwa na mume mmoja. Hata watoto wao sijui kama baba zao wanawajua. Bwana Yesu asifiwe. Wakamfuata mheshimiwa mfalme, lakini kesi iliyowapeleka ni kwamba walijikuta wamepata na watoto. Lakini kumbuka kuna pointi moja hapa, hawa watu hawakulala chumba kimoja, walilala au waliishi nyumba moja, lakini inaonyesha kabisa wazi ni kwamba hawakulala kitanda kimoja, maana yake vyumba tofauti. Mmoja akamlalia mtoto wake wakati amelala, mwingine akamtunza vizuri na akaamka naye salama. Lakini hao watoto katika hali ya kawaida ya akili ya kibinadamu wana utofauti. Na hapa wahubiri wengi wanapopita juu juu sana. Kwa sababu gani? Wengine wao wanasema wanalala kitanda kimoja na ndio maana mmoja akamlalia mwingine. Hapana, walikuwa wanaishi nyumba moja lakini hawalali kitanda kimoja. Kwa sababu tunaposema nyumba moja maana yake kuna vyumba vingi ndani. Bwana Yesu apewe sifa. Na kwa sababu hiyo ukitaka kujua kwamba hakikuwa chumba kimoja, baada ya kuwa mmoja amekufa mwanaye, anasema akaondoka katikati ya usiku. Maana yake akatoka kwenye chumba chake akaingia kwenye chumba cha nani? Cha mwenzake, ili kumpeleka mtoto aliyekufa na kumchukua mtoto aliye mzima na kumrudisha kwenye chumba chake. Halafu akasikilizia. Mwambie jirani yako akasikilizia. Bwana Yesu asifiwe. Ili aone nini kitatokea. Kwa sababu hao watoto, kumbuka, wanapishana siku ngapi? Siku tatu. Kama ni mtoto wa kwako kabisa, huwezi kumpotea. Bwana Yesu asifiwe. Pigie Yesu makofi mengi mengi kwa ajili ya hilo. Huwezi kumpotea. Wanapishana siku ngapi? Siku ya kwanza huyu mmoja akazaa, baada ya siku tatu na mwingine naye akafanya nini? Akazaa. Na baada ya kuzaa huyu akamlalia mwenzake, huyu mtoto wake akawa mzima, Akang'ang'ania sasa huyo aliyekufa amkabidhi mwenzake, alafu yule mzima amng'ang'anie yeye. Wewe ungekuwa ndiyo mfalme, ungeamuaje hapo? Kwa sababu kila anayekuja anasema mtoto ni wa kwangu, huyu anasema ni wa kwangu, huyu ni wa kwangu. Nakumbuka wanapolala, wanapozaa, wewe ukuwa shahidi yao na ukuwepo. Na kumbuka watoto yawezekana walizaliwa jinsia moja. Sasa kuwatofautisha ni kazi katika hali ya kawaida. Anayewajua ni mama yake mwenyewe. Ni sawa na mtu aliyezaa Kulwa na Doto wa kufanana kama tunavyoona. Unaweza kuwa unawachanganya, si ndio Doto, si ndio Kulwa. Kuna watoto wanazaliwa wamefanana, sio kawaida. Sawa, watoto wenyewe walilingana tulika, lakini walipishana siku tatu. Lakini mama akajua kabisa kwamba kwa ulalaji wangu siwezi kulala mpaka kufikia hatua ya kumkandamiza mtoto. Kwa sababu kila binadamu anajua anavyolala. Lakini kila binadamu ana namna anavyolala. Kuna mwingine anaweza akalala ameachama mdomo usiku kucha mpaka asubuhi. Ni namna ya kulala kwake. Na siku moja nimelala na mtu mmoja ndani kama vijana, ghafla aliota akanitemea mate usoni. Hivi unafanya nini? Ni namna ya ulalaji wake. Kuna mwingine akilala anapigana ngumi, unashangaa amekupiga ngumi, anaota anapigana. Ni namna ya ulalaji. Kwa hiyo tunatofautiana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hatujui huyu mama mwingine, yawezekana katika kulala kwake huwa ni mtulivu. Lakini huyu mama mwingine yeye ni kujitupia tu, akitupa paja huko anatupa, akitupa mkono mkono kule, kama ni shuka inasambaruka kule. Ni namna ya ulalaji wake. Bwana Yesu asifiwe. Nakumbuka huyu mtu ni kahaba, kwa hana hata utulivu na namna ya kulea hajui. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo huyu mama akasema hapana, yani kwa ulalaji wangu siwezi kukandamiza mtoto hapa, nimepaona. Bwana Yesu asifiwe sana. Akasema hamna, haiwezekani. Mfalme sasa akachanganyikiwa na amuaje. Kumbuka kuna kitu kinaitwa hekima amepewa usiku wa jana, na Mungu anataka sasa aanze kuonyesha matokeo ya kile kitu. Akasema, alisikia tu kutoka ndani. Kumbuka hekima sio kitu cha kufikiri sana, yani unakiandaa kwa hekima ni kitu ambacho huwa kinakuja. Maana ni uwezo ambao Mungu ameuweka ndani ya mtu. Yaani pale pale changamoto inapokujia, unashangaa tu kuna kitu kinakuja pap. Akasema leteni upanga. Bwana Yesu asifiwe. Waisraeli wakaanza kuchanganyikiwa. Yawezekana nataka mkatekate huyu mtoto mapanga na yeye afe ili wote tukose. Leta upanga. Akasema pasua watoto, huyu mtoto katikati. Upande mpe huyu, upande mpe huyu. Alafu wanitokee mbele yangu. Mama mwenye mtoto alisikia maumivu makali sio ya kawaida. Akasema hapana, haiwezekani. Ni bora amchukue akaishi naye, nitamuona akiwa mzima katika hali ya kawaida. Aliamini akimpa atamuona akiwa mzima kuliko kukatwa upanga afe ili akose kama mwenzake alivyokosa. Akasema hapana. Mfalme kwenye ufahamu wa kimungu akajua huyu ndiye mwenye mtoto wake. Mpigie Yesu makofi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Hivyo ndivyo ambavyo hekima ya kimungu inavyotenda kazi. Unaweza ukaingia mahali fulani ni pagumu kiasi gani, na ukaanza kuwaza namna gani nitatatua shida hii, namna gani nitatatua jambo hili. Na inawezekana wewe ndiye kiongozi umeitwa kwenye hilo jambo, uweze kuliamua na kulitatua. Utaliamuaje? Yawezekana aliyeko mbele yako ni rafiki yako, mtuhumiwa ni jamaa yako, ni rafiki yako wa karibu, ni ndugu wa rafiki yako, au ni mdogo wake na rafiki yako. Yawezekana ni mtoto wa mjomba wako. Unaiamuaje hiyo kesi, mtu wa Mungu? Omba hekima ya Mungu ili ukatatue mambo bila shida yoyote. Ndio maana yule aliyekuwa na hekima ya kibinadamu, japo Mungu alimpa, aliamua kumsingizia mwenzake ya kwamba kazidisha ng'ombe, lakini Mungu naye akampa njia ya kumwokoa huyu, pamoja na kuwa ni ya kibinadamu, lakini bado akamtoa kwenye ule mtego na Mungu akamwaibisha yule nabii muovu. Lakini hivyo hivyo hekima ya Mungu ni zaidi ya hiyo hekima ya kibinadamu, iliweza kumsababisha mama mwenye mtoto akapata haki ya mtoto wake. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Hata kama watu wanaizuia kiasi gani, hata kama watu wameweka hekima zao za kibinadamu kwa viwango gani, lakini haki yako haiwezi kupotea. Ingezunguka kwa viwango gani, ikapita Tabora, ikapita Mwanza, lakini bado itakurudia wewe ulipo. Bwana Yesu asifiwe. Jambo la msingi, mwamini Mungu na muombe Mungu akupe hiyo hekima itakayokusaidia uweze kupokea kile ambacho ni haki yako.
Tuangalie kitabu cha Wakorintho wa kwanza. Tuingie kwenye kitabu hicho ambacho tumekisoma mwanzo kabisa, kitabu kinachotuongoza kwenye somo hili. Wakorintho wa kwanza 1:26. Tutapita kwa haraka alafu tutatafakari. Wakorintho wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 26 mpaka wa 30, anasema, maana ndugu zangu, angalieni mwito wenu, ya kwamba si wengi wenye hekima ya mwilini, si wengi wenye nguvu. Sikiliza vizuri haya maneno, si wengi wenye cheo walioitwa. Nitarudia tena, maana ndugu zangu, angalieni mwito wenu, ya kwamba si wengi wenye hekima ya mwilini, si wengi wenye nguvu, si wengi wenye cheo walioitwa. Nisikilize vizuri hapa.